NYABAKAMBA.
Idumu. Oh, Malkia wa himaya hii, karibu sana mdogo wangu.
Kaka, mbona umekaa huku kimakuzuni hivyo? Kulikoni?
Ah, hamna shida mdogo wangu, nipo napungwa tu upepo.
Mimi sipendi bwana ukiwa unakaa kihuzuni hivyo. Jamii nitakaaje sasa?
Wala usijali mdogo wangu, nipo najaribu kuitathmini haya matatizo yanayotokea katika himaya yetu.
Ah, mimi sipendi bwana.
Dada yangu, kuwa uyaone, wala usijali. Lakini
Alafu kaka, haya maluelue yanayotokea katika himaya yetu unayaonaje?
Mdogo wangu, yataisha tu, wala hata yasikutie hofu. Nipo nayashughulikia, yataisha tu.
Mimi naogopa kaka, ujue.
Usijali mdogo wangu, kila kitu kitakuwa sawa. Umenielewa?
Haya, ngoja mimi nikuache, maana nimeenda huko nyumbani, nimeenda kuzunguka kote sikukuona, ndio maana nikaamua nije huku.
Sawa dada yangu, utakuwa mwenye furaha eh?
Furaha eh.
Mm?
Eh.
Basi sawa mdogo wangu.
Haya kaka, ngoja mimi nikuache.
Haya. Nini? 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 We kimbia kamwite mtabiri. Changamka. Nyinyi bebeni tupeleke nyumbani. Hatari kujivuta. Oh,
NYABAKAMBA.
Idumu. Karibu sana binti wa Malembi Ngongoli.
Asante mtemi wangu.
Nimekuwa nikilitumia eneo hili pale ambapo na matatizo kwa ajili ya kutengeneza kichwa changu, lakini leo imekuwa tofauti kabisa. Hakuna kilichobadilika. Najua unajua matatizo ya himaya hii. Dada yangu ni mgonjwa sana, lakini nimekuwa nikiwatuma vijana shupavu wa himaya hii kwenda kutafuta kinga. Umekuwa kifo huko msituni.
Pole sana mtemi wangu, lakini kinga ipo, imepatikana mtemi wangu.
Kinga imepatikana? Mbona kama sikuelewi?
Utanielewa tu, lakini Kuna vitu hivi unatakiwa uchague kimoja kati ya hivyo vitu, kati ya mimi kuwa na wewe ama mdogo wako kuolewa na kakaangu.
Mbona nichanganya? Hebu elezea basi.
Mtemi wangu, najua unanipenda sana,
Haswa.
lakini naomba ukubaliana ninachokwambia. Kinga hiyo anayo kakaangu, na inatakiwa mdogo wako aolewe na kakaangu.
Kutokana na haya matatizo yanayoendelea katika hii himaya, basi mi naomba, unajua nakupenda sana,
Nalijua hilo mtemi wangu.
lakini sina budi, acha nikubaliane na ukweli. Nitashukuru sana kama nitaipata kinga ya himaya hii. Hilo ni agizo la mtemi. Kwa yoyote atakayepata kinga lazima apewe nusu ya utawala, lakini pia atamuoa dada yangu. Kama kaka yako atakuwa ameipata kinga, sina budi kupinga, lakini ujue nakupenda.
Basi sawa, ngoja mimi niende, lakini baadaye kakangu atakuja kwako, atakuletea hiyo kinga ya kijiji.
Basi sawa, kama kinga ipo nitafurahi sana, lakini ujue katika mabinti wengi wa himaya hii nilikuwa nakupenda sana. Wewe ndio ulikuwa umebaki kuwa faraja yangu. Asante sana binti wa marehemu Bingongoli.
Haina shida mtemi wangu, na hiyo kinga hivi karibuni kakangu atakuletea.
Nitashukuru sana, asante sana.
Sawa, mimi naomba kuondoka.
Hatimaye leo tumefika suluhisho la matatizo yaliyokuwa yanatusumbua katika himaya yetu, lakini tunao vijana tuliwaagiza msituni kwenda kutafuta kinga ya himaya yetu na hawajarudi. Hatujui kama wako salama au la, lakini kwa kuwa kinga ya himaya imepatikana, tuna imani watakuwa salama.
Ni kweli kabisa. Hadi pa kufikia hapo, ni maana tumeshakuwa washindi katika himaya hii.
Mshishi, Mshishi,
Naam, mtemi wangu.
Si niliwaagiza vijana wengi, mbona mmerudi wawili?
Mfalme, wamekufa.
Wamekufa?
Ndio mtemi wangu, wamekufa.
Si mlipatiwa kinga nyinyi?
Nilifanya kama vile ulivyonielekeza, lakini waligairi. Ndio maana maafa yamewapata.
Poleni sana, lakini tayari tumeshalipata suluhisho la matatizo yote yaliyokuwa yanatusumbua.
Ushukuriwe mtemi wangu.
Kinga imepatikana na shujaa ni mtoto wa marehemu Bingo Ngoli. Huyu ndiye shujaa katika himaya yetu. Hivyo basi, kuanzia leo himaya hii iko salama kabisa. Hakuna watu kufa, hakuna majanga yoyote. Tuko salama kabisa wanahimaya. Ninaomba nigawanye majukumu kama hivi ifuatavyo. Mshishi,
Ndio mfalme wangu.
Kijana shupavu, nitakapokanyaga kuanzia leo, wewe utakanyaga. Mtabiri wangu, mpatie silaha yake. Wanahimaya,
Ndio mfalme.
Senya, kuanzia leo atakapokanyaga Magembe, kijana wa marehemu Bingongoli ambaye ni shujaa katika himaya yetu, wewe utakanyaga. Mtabiri, mpatie silaha yake. Na leo basi, na leo tutakula na kunywa katika ngome ya mtemi wenu, huku tukimpongeza shujaa wetu Bwana Magembe. Wanahimaya,
Ndio mfalme.
Tuendelee kuserebuka.